Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mara baada ya siku ya jana timu ya Young African kuweka moja kwa moja barua yenye wazi kabisa kwamba mchezaji wao Saido Ntibazonkiza amemaliza mkataba na hawapo tayari kumwongezea mkataba mwingine, na wakimtakia kila la heri huko aendako katika maisha yake mengine ya soka nje ya Yanga. Basi naweza nikasema mambo hii yanazidi kuwa mengi. Kuna watu wanajiuliza ni nani anakuja kuziba nafasi ya Saido Ntibazonkiza ndani ya Yanga. Tukiangalia takwimu alizonazo ni takwimu ambazo huenda naweza nikasema ndiye mchezaji bora zaidi kuliko wachezaji wote wa ligi kuu ya NBC Tanzania. Nikisema hivyo namaanisha katika nafasi anayoicheza, yani nafasi anayoicheza alafu ukilinganisha na takwimu alizonazo, tukija upande wa asisti, tukija upande wa magoli alionayo, usisahau ana magoli 7, ana assist zaidi ya 4 na ni kiungo mshambuliaji. Kwa hiyo takwimu alizonazo zinambeba kuliko mchezaji yoyote, lakini pia na uwezo wake mkubwa tunaufahamu kwamba Saido Ntibazonkiza amekuwa na uwezo mkubwa. Kwa hiyo Yanga wanamtafuta mbadala wake ambaye ataonyesha uwezo mkubwa. Ndipo taarifa zikaja kwamba Yanga wamefikia asilimia kubwa ya kwenda kukamilisha usajili wa Steven Aziz Ki wa ASEC Mimosas ya Ivory Coast, mchezaji mwenye uraia wa timu ya Burkina Faso. Na ukiangalia mchezaji huyu wakala wake ni ndiye wakala wa mchezaji wa Yanga Yacouba Songne, na Yacouba Songne amehusika asilimia kubwa kumshawishi Steven Aziz Ki ili ajiunge na Yanga. Kwa hiyo taarifa iliyopo kwamba Saido Ntibazonkiza mbadala wake atakuwa ni Steven Aziz Ki, na ni taarifa ambayo nilikuletea mwanzo kwamba Saido Ntibazonkiza muda wote ataondoka ndani ya Yanga. Watu wakasema ni uzushi, ni uvumi, sio kweli, lakini sisi tumekuwa tunatengeneza habari zile ambazo zinakuwa ni wazi kabisa, zinaonyesha hapa timu hii inaonekana kwamba huyu mchezaji hatoendelea. Kuhusu Saido Ntibazonkiza, mambo haya ya kwamba hatoendelea ndani ya Yanga yalianza mwaka jana na mwaka huu mambo mengi yameonekana, na sisi tukakuletea taarifa kwamba mbadala wa Saido Ntibazonkiza ni Steven Aziz Ki. Watu huenda watasema habari hizi bado ni za uzushi, basi siku ikifika ndo mtaamini kwamba habari hizi ni za ukweli. Privadinho ambaye ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa Clouds Media kaposti picha ya Saido Ntibazonkiza, pembeni ni Steven Aziz Ki, na ameweka ujumbe anasema hivi: Saido Ntibazonkiza, nafikiri Aziz Ki anaweza kuwa mbadala sahihi na bora sana kwa wakati huu ambapo wanajiandaa kimataifa. So anasema Steven Aziz Ki anaweza kuwa ni mchezaji ambaye ni mbadala wa mchezaji Saido Ntibazonkiza katika wakati huu ambapo Yanga wanajiandaa kwenda kucheza michuano ya kimataifa. Baada ya ujumbe huo wa Privadinho, comment ni nyingi sana, basi nitaomba nipitie baadhi ya comment. Huyu anaitwa Zaka Zakazi, afisa habari na mawasiliano ndani ya Azam. Yeye anasema hivi, Steven Aziz Ki anakwenda Pyramid ya Misri. Sasa kuna wengine wanamuuliza, unasema anaenda Pyramid, una uhakika? Lakini habari ndivyo ilivyo. Zaka Zakazi anakuambia kwamba Steven Aziz Ki anakwenda Pyramid. Lakini pia baadhi ya comment nyingine ambazo napita nazo juu ya swala la Steven Aziz Ki kujiunga na Yanga, anaitwa Masho J Ala anasema hivi, Saido ni sahihi kumwacha na kwa namba yake umri ushaenda, heri angekuwa namba 9 kama Mugalu. Afana emoji za kucheka. Habib Abdul 137 anasema hivi, viongozi wa Yanga wapo makini sana, wana scouting nzuri sana, hawafanyi usajili wao kwa miemko au kuwasikiliza wachambuzi wadumavu. Ndio ujumbe wa Habib Abdul 137. Lakini pia Martin Ndunguru ye anasema hivi, mwandishi umeona uanze mapema, alafu wachezaji mnaowaona ni wale tu ambao walikutana na Simba Sports Club Lunyasi nje, na hapo amna mnachokijua. Hemed Karito anasema hivi, Azizi wa Mtoni Mtongani au anauliza ni Azizi wa Mtoni Mtongani au ni Azizi nani? Kingunge anasema hivi, ila tumeachana naye kihuni sana, sioni kiungwana kwamba sio kiungwana, angeachwa amalize msimu, avae medali, acheze FA final, aweke profile yake kwa TZ vizuri, then ndo asepe, sio hivi. Anayesema hivyo akumbuke kwamba jana ndo mkataba ulikuwa una Tamatika, so ili aendelee kubaki ndani ya timu ilikuwa inapaswa ananilee moja kwa moja aongeze mkataba. Labda wenda wasingetoa ile taarifa afu akasubiri amalizie msimu au wangekubaliana, lakini nisijue. Lakini pia anaitwa Nego Kasim anasema hivi, da, ila wewe Privadinho umekuwa mshabiki badala ya kuwa mchambuzi. Lakini pia anaitwa Eda Patis anasema hivi, wanaoipenda timu wanatimliwa, wanaletwa akina Sarkodie, wazee wa vituko Jao Kisera. Morris TZ anasema hivi, jamani mashabiki wenzangu wa Yanga Sports Club mnifollow. Haya, huyo ndo anafanya promo zake. Lakini pia Gift Princess anasema hivi, mna hizo hera za kumsajili Steven Aziz Ki. Rais wa Simba anasema hivi, huyo Aziz Ki wakuja Yanga labda atoke Buza. Aha, lakini pia anaitwa Perfect Martins TZ anasema hivi, tatizo sio mbadala, tatizo wana hela hiyo, wanaenda huko Kongo wakachukua wazee wa bei che. Kwamba Yanga wanakwenda Kongo kuchukua wazee wa bei che, lakini hawezi kumchukua Steven Aziz Ki kwamba bei yake iko juu sana. Lakini pia comment nyingine ni Official Keys TZ anasema hivi, Saido alikuwa anatufaa sana kimataifa. Anaitwa Kinye Hamis Matias anasema hivi, mzee wa mialiko ya pilau unaweka mazingira ya kusema niliwahi kuandika. Anaweka emoji za kucheka. Anaitwa Eliza Juliet 4 anasema hivi, sio sawa, tungechukua ubingwa wetu ndio aondoke. Anaweka emoji ya kulia. El Kisaka anasema hivi, ulivyo wa mchongo leo utaongea yote ndugu mchambuzi. Lakini pia Lemigius J anasema hivi, punguza stress, njoo kwenye page yangu. Okay. Komenti nyingine nadhani niachane nazo, niishie katika komenti hizo. Ni kile anachokisema Privadinho kwamba Saido Ntibazonkiza nafikiri Aziz Ki anaweza kuwa mbadala sahihi na bora sana kwa wakati huu ambapo Yanga wanajiandaa na michezo ya kimataifa. Lakini wengine wanadai kwamba kuondoka kwa Saido Ntibazonkiza ni kwa sababu ya mchezaji ambaye ametoka Simba. Kwa taarifa zaidi ni kwamba mchezaji huyo amesajiliwa Yanga na yeye ndiye atakuwa mbadala wa Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo naweza nikasema hapo kuna probability mbili. Either Steven Aziz Ki akawa mbadala wa Saido Ntibazonkiza kama taarifa zilivyo na tetesi zilizo kwenye mitandao, au huyo mchezaji ambaye ametoka Simba na kudaiwa kujiunga na Yanga kwamba kurejea Yanga huenda ndiye akawa mbadala wa Saido Ntibazonkiza, naye ni Bernard Morrison. So taarifa bado ziko hivyo, bado taarifa ziko juu kwa juu, lakini chochote ambacho tutaweza kukipata kuhusiana na taarifa zilizopo, je, ni Bernard Morrison au wote kwa pamoja na Steven Aziz Ki kujiunga na Yanga na mmoja kama mbadala wa Saido Ntibazonkiza, basi tutaweza kukujuza. Kikubwa kaa karibu na chaneli hii, na kama ndo kwa mara ya kwanza umetembelea YouTube channel yetu, hakikisha umesubscribe. Asante.